Alladhi khalaqa al-insana min salsalin min hama'in masnun wa ja'ala naslahu min ma'in mahin wal janna khalaqahu min nari samum. Wassalatu wassalamu ala rasulihi nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ndugu zangu watukufu Waislamu, sina mawaidha, lakini kwanza nataka niwashukuru kwa jambo moja. Nataka niwashukuru kwa sakina mliyoionyesha, utulivu mliokuwa nao tokea mwanzo wa sala mpaka hutuba. Na sala ya Idi haikamiliki ila kwa hutuba mbili, kama ambavyo sala ya Ijumaa nayo haikamiliki ila kwa hutuba mbili. Utulivu wenu wa kutulia mlipokaa na kuisikiliza hutuba, kwa hakika jambo hili leo limenifurahisha sana. Watu baada ya salamu kutoka, tofauti sala ya Ijumaa, ile hutuba inakuwa mwanzo, sala ya Idi hutuba inakuwa mwisho, lakini sala ni ile ile. Kwa hiyo utulivu uliokuonyesha nimemshukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamin. La pili ambalo nataka leo niliseme kidogo, sitaki kuzungumzia ile Idi, maana khutba imeizungumzia sana Idi, imeeleza vizuri, na miaka yote tunakuwa tunazungumzia fadhila za Idi. Leo nimekusudia kidogo niwaeleze makanul insani inda Allah, yani nafasi yako mbele ya Mungu. Sitaki kueleza manul insan. Kwanza nataka nikuambie nafasi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, vile ambavyo Mungu anakuchukulia wewe na vile ambavyo wewe unamchukulia Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema tumemtengenezea mwanadamu na tukampa sifa nne nzuri, sifa tano ambazo hakuna kiumbe yoyote baina samai wal ardhi ambaye amepewa sifa hizo zote zikakusanyika kwake zaidi ya binadamu. Kakupa sifa tano heshima yake ambazo hakuna kiumbe yoyote baina samai wal ardhi aliye na sifa zote hizo. Anaweza akawa na moja, anaweza akawa na mbili, lakini hazikamilishi tano ambazo kakupa wewe. Sasa hizi sifa unapata uzijue, unapaswa uzijue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karramna bani Adam, walaqad karramna wa hamalna fil barri wal bahri. Ya pili, warazaqnahum min tayyibati. Ya tatu amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafaddalnahum min kathiri mimman khalaqnahum tafdila, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hizi tano hanazo kiumbe yoyote. Maana yake ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwanza, hakika sisi tumemheshimisha sana mwanadamu, tumemtukuza na kumkweza vilivyo. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, tumemchukua Binadamu katika bara na bahari, yeye tunambeba tunamtembeza humo katika bara na bahari. Binadamu tumemruzuku riziki nzuri nzuri njema kabisa. Binadamu tumemfadhilisha yeye kuwa bora kuliko viumbe wetu wengi tuliowaumba. Yeye tumemfadhilisha kuliko viumbe wengine. Ala kathirin mimman khalaqna, yeye binadamu. Halafu walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, binadamu tumemuumba sisi tukamtengeneza katika umbo zuri salama na jema kuliko kiumbe yoyote. Sifa hizi tano ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe zote, hakuna kiumbe yoyote mbinguni na ardhini, dhil hayy wa ghairi, aliye hai na aliyekuwa hayuko hai, aliyezipata sifa tano hizi ulizopewa wewe. Kwa hivyo unaona namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuheshimisha, namna alivyokukarimu wewe, namna alivyokutukuza katika dunia hii, katika viumbe vyote alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kiumbe bora kumpita yeye, yani mwenye sifa zaidi ya binadamu. Hii ni nani? Neema kubwa. Hii ni neema kubwa. Hii ni heshima kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anakupa. Unapaswa ujue kwamba wewe mwanadamu ni mtu uliyeheshimiwa. Wewe mwanadamu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amekutukuza kuliko viumbe wote wake. Baada ya yote haya, hakuishia hapo. Sakhara lakum ma fi samawati, sakhara lakum ma fi al-ardi, akavitiisha na kuviweka chini ya mguu wako vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Subhanahu wa ta'ala amekufanyia haya. Bila shaka panapokwenda hisani panarudi hisani, panapokwenda neema unapaswa wewe muna kuishukuru neema. Wewe ni nani mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ulimuomba, ulinunua hiba kwa mahaba yake, amekupa sifa hizo tano. Hiyo ndio nafasi yako wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kwamba una nafasi kuliko malaika, una nafasi kuliko viumbe wengine wote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivyo ndivyo Mungu anapokuchukulia wewe. Wewe je, unamchukulia? Alipokusifu kwa sifa hizi tano alizokufanyia yeye na neema mbili za kukusakhirishia yaliyo mbinguni na ardhi, wewe ulimlipa, wewe ulilipa kwa sifa sita ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha kwamba sifa hizi sita unazo wewe, hana kiumbe yoyote duniani, yani hana hata moja. Angalau zile moja anaweza kupata malaika, moja anaweza kupata nani, lakini wewe sifa sita ulizonazo kwa Mungu, sifa hizi hakuna kiumbe aliye nazo. Sifa hizi za binadamu alizo nazo, kwanza binadamu ni dhaluma, halafu binadamu ni kafari, Halafu binadamu huyu huyu ni taghi, mpotofu. Halafu binadamu huyu la fi khusri, binadamu hii fajiru, binadamu huyu kanudu mbele ya Mungu. Hizo ndizo sifa unazomlipa wewe Mungu. Kwa kukupa zile sifa tano, basi amethibitisha Mwenyezi Mungu kwamba anasema sifa zako, innal insana la dhaluman kaffar, binadamu ni dhalimu, ni kafiri, dhalimu wa nafsi yake, tena ni kafiri wa neema za Mungu zote. Haitambui hata moja katika hizo neema alizopewa, haishukuru hata moja katika neema hizo alizopewa. Dhaluman, mwingi wa kudhulumu watu, kumdhulumu Mungu na kudhulumu nafsi yake. Hizo sifa mbili wewe unazo, sifa mbili hizo unazo. Mungu kazithibitisha kwenye Qur'an, innal insana la dhaluman kafar. Halafu anasema sifa ya tatu, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Binadamu ni mpotofu kweli kweli, potofu kweli kweli, taghi, mwenye kiburi, taghi anayeivuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sifa ya tatu ambayo unayo wewe, Mungu anaithibitisha. Hii hana kiumbe yoyote, hayupo kiumbe yoyote dhaluma, hayupo kiumbe yoyote kafar, hayupo kiumbe yoyote taghi zaidi yako. Halafu sifa ya nne, la fi khusri, innal insana la fi khusr, binadamu ni mwenye kuangamia. Sifa yako ya nne mbele ya Mungu ni kuangamia. Unaangamia kwa sababu ya hizo sifa ulizonazo. Hizo sifa tano ulizonazo, hizo sita ulizonazo, moja ni kuwa utaangamia kwa ajili ya sifa hizo. Sifa ya tano, bal yuridu al-insana liyafjura alayhi amama, liyafjura amama fajir humul kafaratu al-fajar. Binadamu humul kafaratu al-fajar, bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Hiyo sifa unayo ya fajir. Fajiru ni kwamba umepitiliza, umepitiliza katika kumwasi Mungu, katika kumtaghi Mwenyezi Mungu, katika ukafiri, katika dhuluma. Wewe fajiru, humul kafaratu fajar. Sifa hii anakusifu Mwenyezi Mungu. Sifa yako ya sita ambayo unayo, innal insana lirabbihi lakanudu, mwanadamu kwa Mola wake ni mbishi kweli kweli, mkinzani, mbishi mgumu kabisa. Hiyo ndio sifa yako. Sasa hizi tano Mungu amekusifu yeye alivyo kwako, na hizi sita wewe ulivyo kwake. Je, zinaendana? Semeni, wewe mwanadamu una sifa hizi sita ambazo hizi hanazo kiumbe yoyote zaidi yako. Tena sifa hizi unazo kwa Mungu, unazo kwa Mungu. Mimi nimetaka kukukumbusha tu kidogo, kukuelekeza tu kidogo, utazame sifa hizi na zile za Mungu alivyo kwako na wewe ulivyo kwa Mungu, ili uweze kuijua nafasi yako inda Allah kama hujui. Sasa pima kwa akili yako, unastahiki kuwa hivyo? Unastahiki kumlipa hivyo Mungu? Hili nataka nikuachie wewe mwenyewe uangalie hizi Mungu alivyo kwako na wewe ulivyo kwako. Na hiyo ndiyo hali ya binadamu. Insan yuko hivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni kafara, yeye ni dhalim. Namna wanavyomdhulumu Mungu tutakuja kueleza siku nyingine. Namna ya upotofu tughyan utakuja kuupata siku nyingine, ujue tughyan. Lakini kwanza ujue nafasi yako mbele ya Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili nimependa niseme ili ulijue. Lakini nina jambo jingine ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambieni kila siku. Anasema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna, lakini wahamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Mimi nataka nitaje hii amana. Amana, Mwenyezi Mungu anasema hakika mimi niliipeleka amana, niliardhi amana kwa mbingu saba na ardhi na majabali, niliwapelekea amana hii. Mkiilinda mtakwenda peponi, msipoilinda mtakwenda motoni. Fa abaina an yahmilnaha, vitu hivyo vitatu vilikataa kubeba amana. Lakini samawati wal ardhi wal jibali, baada ya kukataa, wahamalaha al-insan, huyu huyu insani aliibeba. Aliibeba. Na kwa nini aliibeba? Innahu kana dhaluman jahula, kwa sababu mwanadamu yeye sifa yake ni ile tuliyoitaja kwanza, dhaluman, halafu jahulan. Dhaluma ni kwamba yeye haogopi, anadhulumu mpaka nafsi yake, anadhulumu watu, anadhulumu Mungu, anadhulumu kila kitu. Kwa hivyo hana wasiwasi. Yeye aliibeba ile amana. Lakini mbingu, ardhi na majabali, abaina an yahmilnaha, tena wa ashfaqna, wakaiogopa. Lakini binadamu ambaye ndiye mimi na wewe tulibeba ile amana. Sasa mnapaswa kujua amana gani? Hiya taa. Amana yenyewe ni utiifu, kumtii Mungu ndicho kitu kilichopelekwa kwa milima na majabali na ardhi na wewe. Taa, kumtii Mungu, kumtii Mungu. Kumtii Mungu ni kufanyaje? Imtithalu awamirihi wajitinabi nawahihi. Basi hakuna kitu kingine, ni kutekeleza maagizo ya Allah aliyokuagiza na kuyaacha makatazo ya Allah aliyokukataza. Basi aliambiwa mbingu na ardhi na majabali na wewe pamoja, ukitekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ukiziacha nawahihi, basi malipo yako wewe ni pepo tu. Ukiacha maelekezo ya Mungu na kuyafanya makatazo aliyokukataza, malipo yako ni moto. Mbingu zilikataa, mwanadamu alikubali. Imtithalu awamirillahi wa jitinabi nawahihi. Kwa nini aliyachukua katika hawa binadamu dhaluman jahula? Ni dhaluman jahula. Dhaluman kwa sababu gani?
Dhaluma ni yule mtu anayemwasi Mungu, kwa maana hatekelezi maamuru ya Mwenyezi Mungu na hayaachi makatazo ya Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa yote anayajua, yote anayajua. Haya Mungu hataki, anayajua haya ndiyo atakayo, lakini yeye hafanyi anayotaka Mungu na haachi yale Mungu aliyomkataza, na huku anajua huyu ni dhaluma. Katika hawa watu kuna na jahula. Jahula nani? Jahula ni yule ambaye anayafanya yale Mungu aliyomkataza, anayaacha yale Mungu aliyomwamrisha, hajui kwamba haya Mungu anayataka, haya Mungu hayataki, na muda wa kujifunza ili ayajue hayo anao na hajifunzi. Huyo jahula, huyo jahula anamwasi Mungu, yeye hajui kabisa kuwa anamwasi Mungu, maana maasi hayajui, maasi hayajui. Amri za Mungu anaziasi, hazifanyi. Makatazo ya Mungu anayafanya, hajui kwamba hii haramu, hii halali. Yeye hajui, ni jahula. Lakini muda wa kwenda ufuta ujahula anao na haendi. Sasa anacheza karata na ule muda wa kujifunza, anacheza bao, ule muda wa kujifunza anacheza keramu, ule muda wa kujifunza analala, ule muda wa kujifunza yeye anashughulika na mambo yake ya kidunia tu basi. Sasa kutotekeleza maamuru ya Mwenyezi Mungu na kuyaingia makatazo ya Mwenyezi Mungu, kwa lugha fupi yanaitwa maasi. Lugha fupi tu yanaitwa maasi, maasi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Wa man ya'si Allah wa rasulahu yudkhiluhu nara jahannam khalidan fiha. Yoyote bila kuangalia rangi, kabila, umri, nchi anayotoka, yani taifa, madamu ya'si Allah wa rasulahu yudkhiluhu fi nari jahannam, Mungu atamuingiza katika moto wa jahannam, tena khalidan fiha, milele. Na Mungu hajawahi kusema uongo hata siku moja. Anachokisema ni dhahiri. Mnaambie moja tu mnalolijua Mungu kasema, lakini hili uongo uongo, limekaa kiongo uongo. Na ukitekeleza awamiri llahi zile uzijuazo na usizozijua, na ukiacha yale makatazo na wahi unayoyajua na usiyoyajua, yote kwa jumla utakuwa umetii. Hiyo ndiyo taa, hiyo ndiyo taa. Taa hii malipo yake nini? Waman yutii llaha wa rasulahu yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atamuingiza katika pepo ambayo inapita chini yake mito, mito mingi ya asali, ya ulevi, maji yasiyochakaa, yamo maziwa yanapita mito ndani ya bustani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza yule aliyetii. Na kutii ni kuzitekeleza amri za Mungu na kuyaepuka makatazo aliyokukataza. Unayajua au huyajui? Unayajua au huyajui? Usije ukasema mimi nilikuwa sijui. Wewe jahula, wewe umetajwa na Mungu subhanahu wa ta'ala. Na wewe dhaluma ambaye wafanya mambo huku unajua kwamba mambo haya Mungu hayataki, na wewe utakwenda kupambana na Jahannam. Hayo ni maneno ya Mungu, si yangu. Ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, nyie pendezeshaneni, furahishaneni, burudishaneni, lakini ukweli ni huu mnaokwambia. Haujalishi umemuasi ndani ya Idi hii sikukuu au umemuasi ndani ya siku nyingine. Haijalishi ni usiku au ni mchana, ndani ya uzima au ugonjwa, malipo ya maasia ni hayo na malipo ya taa ni hayo, kwa hali yoyote uliyo nayo, kwa hali yoyote uliyo nayo malipo ni hayo. Mwenyezi Mungu akasema, wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat anna lahum ajran kabira. Asema bishara inatolewa, taarifa nzuri inatolewa, lakini kwa waumini, kwa wale waumini ambao yaamaluna salihati, wanatenda mazuri. Na salihati ni zile amri za Mwenyezi Mungu alizozitoa zote uzitekeleze, zile ndio salihati. Haidhuru amri hiyo iwe kamkwambia kaa vizuri na jirani yako, haidhuru amri hiyo kakwambia toa sadaka au kakwambia toa zaka au kakwambiaje. Amri tu ikishakuwa amri hiyo ni ya Mungu itekelezwe, niyo katika salihati. Sasa salihati ni kwamba wana ajran sawa. Sasa wewe mpotofu, mpotofu wewe, na mpotofu pengine hatujamjua vizuri. Mpotofu ni yule anayeacha amri za Mungu na yule anayeyafanya yale Mungu aliyoyakataza, huyo ndiye mpotofu. Kasema hivi, wa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Yoyote ambaye tagha, ile tughyan, inna al-insana yatgha, ile kujiona, kujifaharisha, kuivuka mipaka ya Mungu, ndio tagha, kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuona bora dunia kuliko akhera. Wa athara alhayata dunya, akatanguliza maisha ya dunia, akaona bora kwake ni dunia kuliko akhera. Ukishaona hivyo, utajitahidi katika amali za dunia zitakazokunufaisha duniani, lakini utazisahau za akhera kwa sababu huzijui, kwa sababu huzioni. Na wengine wasema ziko mbali, ogopa watu bwana, Mungu mbali. Nasikia lugha yao insani, ogopa watu maana Mungu yeye mbali. Sasa nakueleza kabisa Mungu alivyosema, ikiwa utataa kafanya tughyani ule upotofu, dunia ukaiweka usoni, nataka milionia, nataka niwe kama Bakhresa, nataka niwe kama nini. Wewe unashughulika na kujenga manyumba, unashughulika na maduka, unashughulika na kuvua samaki, unashughulika na kila kitu, lakini dunia iko mbele ya macho yako, akhera iko mgongoni kwako. Kama utatenda ya akhera baada ya kumaliza ya dunia. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ndio hizi hawa ni yale matamanio na matakwa ya kidunia unayotaka. Yule anayeogopa kusimama mbele ya Mola wake hadi anayo madhambi kwa sababu ya kuogopa. Sasa asiseme mimi naogopa tu, mimi naogopa. Wanaha nafsa 'anil hawa fa inna jannata hiya al-ma'wa, pepo itakuwa ndiyo makazi yake. Pepo itakuwa ndiyo makazi yake. Maneno ya Mungu tu, si yangu, si ya mtume, si ya mwana wa chuoni yoyote. Nimependa niwakumbushe hili, niwaambie nafasi zenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itazame mbingu ukubwa wake, itazame ardhi uzito wake, upana ulivyo, Utazame majabali ugumu wake, lakini fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna, ziliogopa, kataa kuchukua na ziliogopa. Sasa basi hizo mbingu na ardhi na hiyo samani nini majabali yalimwasi Mungu, hizi ndiyo ibaa aliyoifanya Ibilisi. Unaweza ukasema hivyo pengine kichwani mwako, sema Ibilisi na yeye alikataa. Farkan shatta. Ibaa ya Ibilisi ni waeleze, ilikuwa sujudu li Adami fardhan, kumsujudia Adamu ilikuwa wajibu, wajibu. Lakini amana kupelekwa kwa milima na watu ilikuwa ardhan, ni kuhiarishwa, achague mwenyewe nataka au sitaki. Lakini ile ni fardhan, akitaka asitaki. Halafu ibaa ya Ibilisi ilikuwa istikbaran, kwa kujikweza na kujitukuza kwamba ana khairun minhu. Lakini ibaa ya samawati wal ardi wal jibala ilikuwa istisgharan, kujiona yeye wapi na kumtii Mungu, ana uwezo gani? Dalili wasema wa ashfaqna, abaina, lakini wa ashfaqna, waliogopa wao kubeba, sio walikataa kwamba hatutaki, kama Ibilisi alipokataa fardhi na alikataa kwa istikbari. Hawa malaika walikataa kwa sababu ilipelekwa kwa ardha na wakaikataa istisghara wa ashfaq. Lakini binadamu alichukua yeye dhaluma jahula. Ndugu zangu Waislamu, nisema nidoke kidogo tu, yapo mengi makubwa, mengi makubwa. Maana wewe binadamu unatengenezwa na vitu vitatu. Kuna hiyo jismu yako binadamu, halafu ndani yake muna roho, ndani yake muna akili, ndani yake kuna nafsi, na hizo nafsi ni nne. Ili ujitambue binadamu, somo nyingine. Leo nawakumbusha tu nafasi yako inda Allah, nafasi yako inda Allah ni kukuheshimu. Nafasi ya Allah indaka, nafasi ya Mungu mbele yako ni kumdharau kabisa na kumweka chini ya miguu. Lakini kudharau kwako Mungu kubainishia malipo atakayo. Baada ya kuwafahamisha hiyo kidogo tu kwamba angalau tukaelewa, usije ukadhani utakwenda jitetea kesho ukasema mimi nilikuwa jahula bana, nilikuwa sijui kwamba natakiwa mfanye nini, nilikuwa sijui natakiwa niache nini, ukadhani ni udhuru. Huo si udhuru hata kidogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jahula si dharura, usijejifunga nayo. Umeacha hujui na umeacha kwenda kutafuta kujua, unashughulika wewe na duka lako, unashughulika na nyumba zako, basi ujue utakwenda kutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa niwaambie jambo moja kusema, khatibu aliwahimiza sana kuhusu sadaka fitri, sadaqatul fitri naita zakatul fitri. Ndugu zangu, ni muhimu, ni muhimu kweli kweli, ni lazima kweli kweli kwa anayemiliki uwezo. Ukimiliki chakula chako cha mchana huu na usiku, ikiwa kuna chochote kilichobakia ukitoe kwa zakatul fitri, kwa sababu umefunga siku 30, na saumu al-abdi muallaqu baina as-samai wal ardh, yani funga ya Muislamu yoyote imetundikwa baina as-samai wal ardh, hapo inaning'inia hata tuaddi sadaqa, mpaka mtu atoe zakatul fitri. Kama hukutoa zakatul fitri itakaa pale, mwisho wake itaanguka chini, si makubulu.
Ukitoa zakatul fitri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaj'alu Allah janahaini akhdarain, Mungu anaipa mbawa mbili rangi ya jani bichi. Sasa inapanda ila al-arsh, inakwenda kwenye arshi Rahman, kwa maana ya kuwa imekubaliwa. Sasa Mwenyezi Mungu anawaamrisha malaika, anawaambia ij'aluha fi kindili min kanandili al-arsh hatta yati sahibuhu, itieni ndani ya chemni katika zile chemni za kwenye arshi mpaka mwenyewe aje. Hii funga hii, maana hii funga hizi kukunufaisha hapa hizi, utakutana nayo huko. Ikiwa ulifunga Ramadhani 10 hukutoa sadaka, hukutita moja, zote zishaanguka. Ikiwa ulifunga Ramadhani 10 na ukazitolea sadakatul fitri, utakwenda zikuta kule zinakungojea. Kwa hivyo neno zakatul fitri na wahimiza na wakumbusha na wasisitiza, ndugu zangu, kama chakula cha mchana huu na usiku unacho, kilichobakia toa zakatul fitri. Vinginevyo kufunga kwako kutakuwa hakuleti maana. Na mwisho kabisa nitakalowaambia ni kauli moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwaambia watu, ijtahidu fi yaumil Eid, jitahidini sana ndani ya siku kama ya leo, fil a'mali salihat, amali njema. Siku kama ya leo jitahidini sana kutenda amali njema. Na hizo amali alizitaja akasema, mina salati wa zakati wa tasbihi wa tahlili. Usali sana leo, utoe sana sadaka leo, umsabihi Mwenyezi Mungu mguu mmoja unaondoka, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar kabira walhamdulillah. Yani wewe tasbihi leo hii zisitinde ndani ya ulimi wako, tahlili zisitinde, tahlili la ilaha illa Allah isiondoke mdomoni mwako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fa inna, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma yaghfiru dhunuba, siku ya leo ndio siku anaosamehe dhambi. Leo anazisamehe dhambi zenu mlizokuwa nazo. Leo ndio faina. Yaghfiru dhunuba wa yastajibu du'a, zile dua mlizokusanyika msikitini mkiziomba wakati wa kusali tarawehe zimewekwa. Leo ndiyo siku ya kukubaliwa au kutokukubaliwa. Usizani siku ile ile tu ilikubaliwa. Leo ndiyo siku dua zitakubaliwa, zile ulizoomba Ramadhani nzima, siku yake ya kukubaliwa ni leo. Yastajibu dua. Na leo ndiyo siku ambayo mahsusi aliyoiweka Mwenyezi Mungu, yanzurukum birrahma, yanzuru ilaikum birrahma, anawatizama nyinyi kwa huruma. Leo ni siku ambayo Mungu leo, siku ya leo ni nyie tu mnaangaliwa kwa huruma kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndicho nataka kuambia, msije mkafurahi mkamuudhi Mungu, maana leo ni siku ya furaha kwenu, lakini tahadhari sana ufurahi wewe ukamuudhi Mungu. Leo furahi kadri ya uwezo wako, lakini furaha yako iwe inamfurahisha na Mungu. Unaweza Mungu anafurahi, mimi nikifurahi, ndio maana furaha yako inamfurahisha Mungu. Hutafurahi wewe ukamuudhi jirani yako. Ukimuudhi jirani yako kwa furaha yako, ndio umemuudhi Mungu. Ukiwaudhi watu barabarani huko kwa mavespa na mapikipiki na magari yako, ndio unamuudhi Mungu. Jambo zuri na salama leo ni kujifungia nyumbani mwako, ukatoa sadaka, leo ukaswali, ukamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua likatua, ukapigwa muhuri kwamba saumu yako imekubaliwa, Zakatul fitri yako imekubaliwa, ghufrani zako tayari na dua zako tayari, na Mwenyezi Mungu akitazama kwa jicho la rehema. Leo najua mnakimbilia wali na chai, ingawa siku zote mnafunga, saizi hata habari hamna, lakini saizi macho na nyoyo zote zinaangalia majamvi kule yametandikwa. Ni waruhusu mwende kwenye majamvi yenu mkae, lakini kulu min tayyibati ma razaqnakum, mukale vile vyakula ambavyo ni tayyibati, vizuri ambavyo Mungu kawaruzuku, vizuri kwamba ni halali, vizuri kwanza ni vitamu, vizuri vinanukia vyema, mukavile hivyo kwa nafasi yenu na mukanywe kwa nafasi yenu vile vinywaji ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaviweka na wakaruhusu nyinyi. Mimi inshallah Mwenyezi Mungu akujalia, baada ya kujua nafasi ya Mungu kwako na wewe ukajua nafasi yako kwa Mungu, ukaijua hali yako, nitakuja kukufahamisha wewe ujue wewe ni mtu gani. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma sallimna min al-mujizati wa dullana ala al-khair.